Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine, siku ya Ijumaa, ambapo moja kwa moja Al Haajar TV tupo katika maeneo ya Migadini. Tupo katika msikiti Yusuf hapa, Masjid Yusuf. Baada ya kuweza kupata swala ya Ijumaa, tunapata maoni kutoka kwa wakaazi katika eneo hili, tupate mawili matatu kutoka kwao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Lamin Somo. Sijui naitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Abu Mahmud Harun Mahmud.
Abu Mahmud Harun Mahmud. Mashallah, ukiita Harun Mahmud sawa, Abu Mahmud sawa. Mimi nakuita Abu Mahmud. Abu Mahmud, kitu gani kilichokupelekea leo hii ukawa umekuja kuswali katika msikiti Yusuf?
Ni kwa sababu ya mwito wa mashehe tofauti tofauti wanaokuja ambao wanapatia watu faida kubwa sana, na ambao Muislamu yoyote afaa afuate mambo mazuri kama haya yanayoandaliwa katika huu msikiti. Watu wafaa waje waangalie angalie, wasikize maneno ni dawa katika Uislamu wetu nini. Lazima tuje katika misikiti kama hii, mahali ambapo twaletewa mashehe wenye faida, mashehe ambao wanajitolea wakishirikiana na Al Haajar TV kutufaidisha sisi Waislamu ili Uislamu usonge mbele.
Mtazamaji unayetutazama na kukumbusha, leo hii Sheikh wetu alikuwa ni Sheikh Mustafa. Sheikh Mustafa Mahmud kutoka UK kule nchi ya Uingereza. Al Haajar TV imeweza kufanikisha safari yake, imeweza kufanikisha kwa yeye kufika paka hapa. Yupo katika ziara. Ukitufuatiliza Al Haajar TV ana mambo mingi sana ambayo Sheikh wetu ameweza kuja nayo, Brother Mustafa Mahmud. Hivyo kwa siku ya leo aliyeweza kutoa hutuba hakuwa mwingine isipokuwa alikuwa ni Sheikh Mustafa Mahmud. Kutokana na hutuba aliyoweza kuitoa, una maoni gani ndugu yangu?
Sheikh leo ametupa changamoto, ametaja vitu viwili ambao ni challenging. Muislamu yoyote afa azingatie, bali hata si Muislamu yoyote, vitu ambazo amevitaja hata mtu ambaye si Muislamu pia yuweza kuvitumia, akaona hizi ni challenge, akafanya akazitumia, akaangalia zile solution zikasongeza umma mbele. Kwa ubaya, kwa masikitiko ni kuwa challenge kama hizi huwa zinatumika na watu ambao sio Waislamu, wanapeleka umma mbele, umma wao. Sisi Waislamu ambao sisi ndo aula twafaa tutumie, hatutumii, na yasikitisha zaidi.
Alitoa challenge gani exactly ndugu yangu?
Amesema vitu viwili, mambo ya tarbia na nusus sharia, kuangalia vitu kama hivyo vya dalili za Kiislamu za kisheria na mambo ya tarbia, vipi malezi nini, tutatumia vipi malezi na ilmu kulinganisha katika maisha yetu. Twafaa tu, kwa ufupi, wallahi amezungumza vitu vizuri sana, mtu afaa afuatilizie, na anasikia amesema kwa kuanzia jana alikuwa akiyazungumza. Mimi napendelea mtu afuatilizie katika YouTube ya Al Haajar, ayaangalie kuanzia jana, leo khutba, na leo nafikiri baada al-maghrib pia atazungumza.
Katika msikiti wa Spaki pale Masjid Huda.
Naam, ndo napendelea yani ashikanishe apate kuipata real picture ya message yake. Na kwa uzuri ni kuwa yozungumza lugha ya Kiingereza ambayo yafikia watu wingi sana, na ni rahisi sisi Waislamu kuungana kwa kupitia lugha hiyo.
Na swaha yako kwa vijana na swaha yako kwa wazazi, maswala ya kutumia tarbia na maswala ya kutumia elimu zetu. Tarbia ndiyo mfumo wa maisha yetu. Tarbia ndiyo mfumo aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile tarbia ndio inachanganya kila kitu katika maisha yetu. Utaona kumradhi, utaona suhi nini kwa wazazi na vijana wenzako?
Mimi sitowanasihi wazazi, bali nitawakumbusha kuwa alichosema Sheikh ni kuwa tuangalie tarbia tunaopata katika sheria zetu, kutanguliza dini, Quran na fiqh. Hivyo ndio vitakatopasisha katika maisha yetu. Kisha ndo tuangalie vile vingine vya dunia vitatufuata wenyewe. Kwa hivyo vile vitu viwili ndo va Quran na fiqh, tukishavishika vile, hivi vitu vingine vatufata. Pia ametaja mifano ya kuwa walobuni vitu va dunia kama algebra nini, vitu ambavyo tutafundishwa maskuli, walobuni ni Waislamu wenzetu ambao wameweka dini mbele. Kwa hivyo tuweke dini mbele, Na sisi vitu vya dunia pia vitatufata wenyewe.
Wallahi mimi nimekushukuru sana ndugu yangu Harun Mahmud, ukipenda brother Abu Mahmud. Shukran sana, Allah akubariki. I really appreciate ndugu yangu, nimeshukuru sana. Kuna ndugu yetu mwingine hapa, brother, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Lamin Somo, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdullah Hussein Ali Shamuti.
Abdullah Hussein Ali Shaamut.
Naam.
Nimependezwa sana unavyoliita jina lako, yaani unalipenda na ni kama umemakinika nalo.
Alhamdulillah, tumshukuru Bwana Allah.
Bila shaka. Leo hii ujio wako kuja katika msikiti kama huu ni umekuja kwa ajili ya nini haswa?
Mimi hapa nimekuja, nimeswali sana kila Ijumaa na swali misikiti ya town huko.
Naam.
Leo nimepitia kwa huku nikaona msikiti alhamdulillah, nikafurahika kuja kuswali mahali kama hapa.
Naam. Naam.
Pia nimekuja mahali kama hapa, nimeona ndugu zangu, nimeona walimu tofauti, lakini leo nimemuona shekhe mmoja hapa kwa jina anaitwa Mustafa.
Naam. Naam, Mustafa. Naam. Naam.
Nimeona alhamdulillah hutuba zake ni hutuba ambazo yani zimetupa faida hapa msikitini alhamdulillah, na tumezitia akilini ambazo zitatusaidia sana mbeleni.
Naam. Bila shaka. Maoni yako kuhusu Al Haajar? Al Haajar imeweza kumtoa Sheikh huyu kutoka Uingereza kule kuja paka hapa katika ziara yake ya dawa. Una maoni gani kuhusiana na TV Al Haajar?
Al Haajar sina maoni hivyo, lakini nimesikia kwa muda mrefu sana. Nimeona kila pembe ya Mombasa, nimeona kila pembe ya kwenye naswaha za masanadini, kwenye runinga mbalimbali. Alhamdulillah, imefungua watu mashikio, watu wengi imewaingia akilini, naam, na wengi wamefuata na wengi wamezingatia dini alhamdulillah. Hiyo Al Haajar kama hii inafaa iendelee, izidi kufungua watu akilini na ilete walimu pamoja, watu kukhtalifiana.
Bila shaka. Maoni yako, hisia zako kwa jamii utawaambia nini?
Mimi kwa jamii alhamdulillah nimeona runinga nyingi, lakini sioni kwamba ni zitu za maana. Naona tu makasida mingi, sioni watu kupata faida pale. Kasida kila mahali yani. Mara kuzingatia mambo ya biashara hizi, lakini muhimu kwenye Al Haajar TV imefungua watu akili na imetia dini ndani yake, na watu wamepata faida kwenye Al Haajar TV. Watu kama kwa hawasomi sasa hivi imekuwa husoma, watu kama walikuwa hawajaelimika sasa hivi wameelimika. Ukiingia kwenye mtandao kuna Al Haajar TV utaona walimu tofauti, wanazuoni tofauti, wanazidi kuelimisha watu, na Mungu awazidishie.
Shukran sana. Ni ndugu yetu huyo bila shaka Abdallah Shaamut ambaye ameweza kutoa maoni yake, ameweza kutoa hisia zake. Langu kubwa ninaloliomba kutoka kwako ni usiache kutegea idhaa hii ya Al Haajar TV. Mungu akitujalia uhai na uzima, leo baada ya Maghrib tutaweza kuwa katika msikiti wa Huda, Masjid Huda, msikiti wa Sheikh Abu Hamza ulioko maeneo ya Spaki. Pale tutaweza kuwa na Sheikh Mustafa Mahmud. Sheikh Mustafa Mahmud yupo katika ziara yake ndani ya nchi ya Kenya. Anatoka katika nchi ya Uingereza pale. Katika nchi ya Uingereza ndio sehemu anapofanyia da'wa yake. Hivyo ninaloliomba kutoka kwako ni usikose kututegea, kwani tuna mengi sana mazuri ambayo tumeweza kukuandalia. Kutokea katika eneo hili la Migadini, Alamin Somo, Al Haajar TV. Shukran.